Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata tu taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Wacha nikufahamishe jambo ambalo linaendelea pale nchini Kenya, ni kuhusiana na Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akiteki headline sana, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa trending sana pale nchini Kenya, nikizungumzia 254. Sasa pale nchini Kenya mwezi mmoja uliopita Rigathi Gachagua ambaye huyu alikuwa ni naibu rais wa pale nchini Kenya kuweza kutimuliwa ofisini, maana yake baada ya bunge la Senate la nchini Kenya kuweza kumwengua katika nafasi ya unaibu rais kwa makosa takriban 10 ambayo yalikuwa akimkabili Rigathi Gachagua, na akaweza kuondolewa kwenye nafasi hiyo, na nafasi hiyo ambayo ikaenda kuchukuliwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ndio naibu rais wa pale nchini Kenya mpaka hivi sasa. Lakini Rigathi Gachagua ambaye yeye alikuwa ni naibu rais wa chama tawala cha pale nchini Kenya, nazungumzia chama cha United Democratic Alliance UDA, ametenguliwa kwenye nafasi hiyo ya kuwa naibu kiongozi mkuu wa chama hicho, na nafasi hiyo amepewa Profesa Kithure Kindiki ambaye yeye ndiye naibu rais wa Kenya. Unaweza kusema ni jinamizi baya kabisa ambayo linaendelea kumkumba Rigathi Gachagua mpaka hivi sasa. Weka comment yako hapa, Rigathi Gachagua kwenye makosa ambayo takriban 10 yanamkumba, ikiwa matumizi baya ya ofisi, lakini pia kufadhili maandamano ya yanafahamika maandamano ya Gen Z, lakini pia kukosekana kwa mawasiliano mazuri kati yake yeye pamoja na kiongozi mwenzake kwa maana ya bosi wake ambaye ni rais wa pale nchini Kenya William Ruto. Drop ya comment yako hapo, see you next time.